Sogea, sogea, sogea. Nataka niweke mic.
Wote. Design alipiga kitu kilichowainua mashabiki mkashangilia kweli kweli, kama vile kafanya nini. Vile vitu vinaitwaje PASI MILIONI kama ulitizama?
Katika watu tuliokuwa na kumbukumbu kipindi kile, golini tuna Kaseja 2, tuna Cholo 3, tuna Mafuta 4, Kevin Ondo 6, Nyoso 6, Mafisango 7, Ulu na Machako 8, Mwikazi Moto 9, Sunzu 10, Bobani na Kiemba 11, Emmanuel Kui, Kapombe Mkude na Ndemla, Madogodogo Janja, kocha Milovani. Bro, Kapombe nampongeza sana Milovani, chaguo lake na ndio hili mpaka leo hii. Shomari Kapombe, show me the way. Ukitaka kujua Shomari Kapombe ni mchezaji wa aina gani, muulize goalkeeper wa Orlando. Shomari Kapombe kashakuwa tayari kapteni wa kudumu ndani ya Simba Sports. Tanzania hii hakuna fullback namba 2 kama Shomari Kapombe. Kadri siku zinavyokwenda, ukija kichwa kichwa unaweza kusema, Shomari Kapombe ana miaka 14, 15. Kadri siku zinavyokwenda Shomari Kapombe umri wake unazidi kupungua yani. Hauendi juu. Yaani anafanya birthday ya kushuka chini. So birthday kama yako wewe ndugu yangu ya kwenda juu. Huyo ndo Shomari Kapombe, show me the way. Kapteni mwenye nidhamu, mwenye weledi. Kila siku Shomari Kapombe mtamu kama nyama ya maini.
Kapombe kashakuwa mtamu tena.
Kama nyama ya maini. Yaani unatamani yani umuone. Huyo ndo Shomari Kapombe, show me the way baba. Star.
Okay.
Na alipata bahati alikwenda Faransa. Lakini kwa mapenzi yake ya Simba Sports hakutaka kucheza Ufaransa. Wewe kipindi kile ulikuwa bado. Shomari Kapombe kaenda Ufaransa kipindi kile mwenyekiti wetu Ismail Aden Rage. Simba bwana la, Simba la. Mimi unavyoniona mwembamba sio mwembamba, mnene sio mnene, mrefu si mrefu, mfupi si mfupi. Na enjoy leo. Leo nakwenda kwetu kwa miguu kutoka hapa Meja Isamuhyo mpaka nyumbani kwa miguu. Short kulia leo Hamza Kanuni leo. Hasa kupanda usafiri wa afla blow. Blow. Hapa jeshi ndugu zetu. Jeshi ndugu zetu. Na washukuru kwa vile wao wanajeshi. Vinginevyo walikuwa wanachezea hata goli 10 leo.
Kumbe wanajeshi umewabeba?
So wale walikuwa wanaondoka na mpira, Mkwala mwenyewe unaona alivyokuwa anajikua kwa, alikuwa anaumiza tu mapema kila akiangalia. Kila akiangalia na heshima. Lazima kidogo heshima iwepo uwanja wao na sisi ndio uwanja wetu wa nyumbani. Kwanza mimi napongeza sana viongozi wangu kwa kuchagua uwanja uwe wetu, uwanja wa nyumbani. Pitch yake ile kwa quality ya wachezaji wetu, pumzi za wachezaji wetu zinalizisha. Uwanja mkubwa, pitch ndefu ile, yani ukienda huku umekwenda, ukienda huku umekwenda, na sisi ndo zetu zile pale. JKT leo kwao kama kwetu, kwetu kama kwao, hawajaamini macho yao. Hiyo ndo Simba blaza. Pamoja pamoja wana Simba, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.